Tarehe 10 Februari 2024. Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, tupo TPC Moshi huku siku ya pili ya shindano hili la Northern Zone Championship ambalo linafanyika kwa siku tatu. Leo ni siku ya pili. Siku ya jana umeshuhudia yale yote ambayo tumekuripotia kutokea hapa, na leo tumefika hapa siku nyingine ama siku ya pili tuweze kukujuza yale yote ambayo yatajiri kutokea hapa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kukujuza yale yote ambayo yatajiri siku hii ya leo. Tuone nani ataibuka bingwa siku hii na nani ataibuka kidedea siku ya kesho. Usiondoke.
Majina yangu naitwa Jafari Ali, ni captain wa klabu ya golf ya TPC, na hapa tuko katika mashindano ya bingwa wa kanda ya kaskazini wa golf, lakini mashindano ya kitaifa ambayo yako chini ya Tanzania Golf Union. Na mashindano haya tumeyapandisha hadhi. Huko nyuma tulikuwa tukicheza mashimo 36 ambayo yalikuwa ni katika utaratibu wetu wa nyumbani, lakini tumeyapandisha hadhi kuyapeleka kuwa ni ya mashindano ya mashimo 54 ili yaweze kupata hadhi ya World Amateur Recognition Points. Na kwa hali hii inawapa nafasi wachezaji, hususan wachezaji wenye handicap 0 au 9 kurudi chini kuweza kushindana, na wanaposhindana mshindi basi anapata nafasi kupata pointi hizo za kutambulika duniani katika wachezaji wasio wa kulipwa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza na wa pili watapata pointi zao. Lakini katika kufanya hili tumehamasisha wachezaji wengi kutoka vilabu mbalimbali, hasa hasa wenye hizo handicap kuanzia 9 kurudi chini waweze kuja kushindana hapa. Na kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu tumeona kwa mara ya kwanza wachezaji 45 wa handicap hizo 9 kurudi chini wamefika hapa na kushindana katika uwanja huu katika mashindano haya. Na sisi tumewavutia kwa kuweka zawadi za zilizonono kabisa. Kwa mshindi anapata, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 1, na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 300,000, 700,000, na mshindi wa tatu atapata shilingi 650,000. Shilingi 550,000 itaenda kwa mshindi anayefuatia, na mshindi wa mwisho kabisa ambaye ni mshindi wa saba atapata zawadi ya shilingi 300,000. Hiki ni kiwango kizuri cha zawadi zinazotolewa kama fedha taslimu baada ya RNA kubadilisha taratibu zake kuruhusu wachezaji wasiokuwa kulipwa kuweza kupewa zawadi ya fedha. Na tunaona tutoe zawadi ya fedha kwa sababu zinawasaidia wachezaji hawa kwenda kushiriki mashindano mengine ya ndani na ya nje ya nchi. Na tumeona mwitikio mzuri wa wachezaji wengi sasa hivi wanakwenda kushindana michezo katika Afrika Mashariki, wanakwenda Uganda, wanakwenda Rwanda, wanakwenda Kenya. Nafikiri tukiwa zawadia zawadi za fedha taslimu zitaweza kuwaongezea kipato cha kwenda kushindana mashindano mengine zaidi. Lakini ukiacha washindani wa hii Division A, tuna washindani wa Division B na Division C, na wao watapata zawadi zao, mshindi wa kwanza na wa pili kwenye kila group. Na vile vile tuna wachezaji wadogo ambako pia na wao watapata zawadi za kwao. Na kitu cha kuvutia katika shindano la leo ni kwamba tunawaona wachezaji wakubwa walioko timu ya taifa wanashindana na vijana wa timu ya taifa, watoto wadogo. Kwa hiyo kwa kweli mpambano ni mzuri. Tunaona wachezaji kama Mwizani John ambaye alikuwa TPC na sasa hivi anachezea Gymkhana Dar es Salaam, anapambana vizuri. Tunamuona Ibrahim Shila Mtemi na yeye yuko katika nafasi nzuri ya kugombania nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeibua vipaji vya watoto ambao wameanza kucheza miaka 3 iliyopita, lakini leo hii wanashindania nafasi ya kitaifa. Kwa hiyo tunaona ni matokeo mazuri ya programu ya junior kwa upande wa TPC kwamba inaibua vijana na vijana hao sasa wanakuja kuwa tishio katika wachezaji ambao ni senior. Kwa hiyo tunaona kwamba ni nafasi nzuri na shindano linakwenda vizuri. Na vile vile jambo ambalo tunaliona limekwenda zuri zaidi ni kwamba tumejitahidi kuweza kuweka katika teknolojia kwamba mashindano haya sasa kila shimo yanapostiwa, kwa hiyo yanaonekana katika mfumo wa golf box ambayo wachezaji unakuwa unaona hata kama uko Marekani unaifuatilia shindano hili Unaweza ukaona kwamba nani amecheza nini katika shimo lipi, na kwa kweli imekuwa ni hamasa kubwa sana kwa sababu watu wako nje ya nchi lakini bado wanafuatilia shindano hili na kuona wachezaji wanavyocheza wa amateur kwa upande wa Tanzania. Tumetarajia kwamba TGU ilikuwa imefanya mawasiliano na tunatarajia aidha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Babu atafika kuja kufunga mashindano haya hapa kesho. Kama labda ataweza kukosekana, basi katibu tawala ama mkuu wa wilaya Moshi, mmoja kati ya hao watatu watakuja kufunga mashindano haya kesho hapa katika ukumbi wa Social Center TPC.
Kwa majina naitwa Vicky Elias, ni mchezaji wa golf kutoka Lugalo. Mashindano tumeanza jana. So far yalikuwa mazuri kiasi kwa sababu nilipata changamoto ya kupatwa na msuli katikati ya mchezo, lakini namshukuru Mungu nimefanya vizuri na nilimaliza jana vizuri 18, nilicheza score ya 79. Na leo pia Mungu ameniamsha vizuri, nimeingia, nimepambana na nimeweza kucheza vizuri zaidi ya jana, nimecheza score ya 76. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ninavyoendelea kucheza vizuri siku hadi siku ili kuhakikisha katika hii renki ya kimataifa na mimi niweze kuwemo katika renki hizo. Kiukweli sikukamia mashindano, hiyo ni ajali tu kama ajali zingine. Hata wacheza mpira mara nyingi hivyo vitu vinawakuta. Kwa hiyo ilitokea tu bahati mbaya. Kiukweli kilichonileta hapa mimi ni kushinda. Kwa hiyo sidhani kama niko tayari kumwachia Loveness ama mtu mwingine aweze kuja kunifunga. Kesho nitaendeleza kichapo na nitahakikisha narudi na ushindi Dar es Salaam. Kwa kumalizia, napenda kusema kwamba wakina mama, mimi ni mama mwenzenu, nimesimama hapa mbele ya kamera. Naomba niwashauri mjitokeze kwa wingi katika kuja kucheza mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu ni afya, kwa sababu ukija kucheza mchezo wa gofu unaondokana na mambo mengi sana ya mtaani kwa sisi wakina mama. Kwa hiyo nawashauri wakina mama, wakina dada, hata watoto pia wajitokeze kuja kushiriki mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu ni afya, kwa hiyo nawakaribisha sana.
Kwa majina anaitwa Loveness Franki, ni mchezaji kutoka klabu ya Kili Golf Arusha. Mchezo wangu ni mzuri, jana nilianza vizuri, japo ilikuwa sio vizuri sana, ila leo nimejitahidi kutoka pale nilikokuwa kuendelea hatua nyingine, kwamba jana nilicheza mikwaju 80, leo nimecheza mikwaju 78. Nimejaribu kuimprove kidogo. Ushindani ni mkubwa kwa sababu pia mashindano ni makubwa, mashindano ni yako kwenye ranking ya kidunia, kila mtu anapambania kuingia kwenye nafasi ya, yani kwenye nafasi kama kila mtu anatamani kuonekana akiwa na score nzuri kwenye rank kama hivyo. Kwa hivyo ushindani ni mkubwa, ushindani ni mgumu, lakini katika ushindani pia kuna mshindi. Yes. Kwanza naomba nimpe Vicky taarifa kwamba kesho tunaweza tukaonana ama tusionane, ila asitegemee kwamba atanichukulia trophy kutoka Moshi jirani yangu kupeleka Dar es Salaam. Naomba nimwahidi. Kipekee kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashauri wakina dada wenzangu, wakina mama wenzangu, watoto wadogo kwamba huu ni mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine unakunyanyua, especially kwa sisi wanawake, unakunyanyua kwa haraka kutokana na bidii zako. Kwa hivyo ningependa kuwashauri wa mama wenzangu, wa dada wenzangu, watoto kwamba tujitokeze kwa wingi. Sisi pia tunapatikana, wakitaka pia kujifunza mafunzo tunaweza kuwasaidia. Sisi sio wachoyo.
Kwa majina anaitwa Neema Olomi, mchezaji kutoka Arusha Gymkhana Club. Mashindano ni mazuri sana na leo ni siku ya pili toka tumeanza kushiriki. Namshukuru Mungu, siko nafasi mbaya sana wala nzuri sana kwa siku ya leo, lakini na imani kesho nayo ni siku tafanya vizuri zaidi ya nilivyofanya leo. Jana nimecheza 80 gross, leo nimecheza 78 gross. Anayenilidi ananilidi na shot 3. Arusha wategemee ushindi. Na imani kesho nitafanya vizuri zaidi ya nilivyofanya leo. Sababu nimeshakisoma kiwanja, nimeshaona hali ya hewa ikoje. Kwa hiyo nitajitahidi, nitafanya vizuri zaidi. Watu wa Arusha wategemee ushindi.
Na mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, umemsikia hapo captain wa klabu hii ya TPC Moshi Jafari Ali ameeleza kuwa shindano hili limeongezwa ubora, badala ya kutoka kwenye mashimo 36 ameongezwa hadi mashimo 54, na vile vile kuna zawadi nono kwa mshindi wa kwanza ambao atapata shilingi milioni 1, mshindi wa pili 700,000, huku mshindi wa tatu atapata 600,000, ambapo zawadi itasogea hadi kwa mshindi wa saba. Na vile vile umewasikia hawa kina wanadada kutokea Lugalo Gofu, Vicky Elias kutokea kule Kili Gofu, Loveness Frank na kutokea Arusha Gymkhana, Neema Ulomi naye ambaye wote hawa wamefanya vizuri kwa upande wa wanawake. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nakusihi tukutane siku ya kesho tuweze kukujuza ama tukuambatanishie kuhusiana na yote ambayo yamejiri kwa siku ya Ijumaa jana, leo Jumamosi na kesho Jumapili. Tukutane siku ya kesho.